Kasongo ye mobali nanga, Kasongo ye mobali nanga, Kasongo mwana weo, mwana weo mobali nanga, Kasongo ye mobali nanga, Kasongo mwana weo, mwana weo mobali nanga. Ewe maiti mtembea peku, mtanga na njia, nimekuja, nina shida, nahitaji mafuta yako ili nikafanyie kazi zangu. Naomba unisaidie. Kasongo ye mobali nanga, Kasongo mwana wewe, mwana wewe mobali nanga, Kasongo ye.
Unafanya nini kwenye haya makaburi?
Karibu sana kakaangu.
Asante.
Nadhani hii nyumba unaifahamu. Na hii ndio funguo ya nyumba yako.
Asante sana. Sasa unajua nini dadangu? Hii nyumba moja nzuri sana. Cha kwanza nimependa kwanza mazingira yake ya nje. Sawa eh? Alafu sio nyumba ambayo iko karibu na Waswahilini, watu weziwezi. Kwa hiyo naweza kwa kazi zangu mimi naweza nikarudi usiku wa manane nikapita na hakuna mtu yote anaweza kanifanya kitu. Hicho cha kwanza ambacho nimependa. Kingine rangi, geti, fence. Sasa nisio muongeaji sana. Acha niingie ndani nende nika nafasi. Asante.
Samahani kaka.
Usiku huu wakati marehemu amepumzika, wewe unawasumbua.
Unaongea hivyo kama nani? Nani amekupa mamlaka ya kuingilia kwenye anga zangu? Mimi siongei na wewe. Wewe utaongea na maiti. Maiti ndiyo utapambana nayo. Ewe maiti, nenda kapambane naye. Kapambane naye maiti. Maiti, nenda kapambane naye. Piga yule maiti. Shika, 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 shika. Maiti, shika, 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 shika. Piga yule maiti, maiti. Shika, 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 shika. Nenda kapambane naye. Huyo ndo kiboko yako. Ewe maiti mtembea peku, pambana naye.
Bila samani.
Umelizia kabisa kununua nyumba kwa bei rahisi.
Labda nikutoe shaka dada yangu, hakuna mtu anayependa kununua nyumba kwa bei mbaya. Kila mmoja anapenda kununua nyumba kwa bei rahisi, kama mimi ilivyoniangukia. Ujue ni bahati sana. Mazingira yake ni mazuri sana. Nipo ndani kidogo, unaweza ukaribia.
Ataweza kweli? Sidhani kama ataweza. Ngoja tuone.
Basi inatosha, usimwadhibu. Njoo upumzike.
Lazima ujue kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha, x na kuzidisha. Acha kushobokea shobokea kazi za watu. Siku nyingine ukinikuta kwenye kazi zangu, jifunze kubalansi shobo. Yatakuja ya kukuta ya kukukuta. Leo nakusamehe, ukiendelea kushoboka nitakusulubu barabara. Haya, potea.
Karibu.
Karibu? Kwani wewe nani?
Haupaswi kujua mimi ni nani, ila karibu kwenye msitu ulioingia.
Kwani msitu una viumbe vya ajabu? Maana sio muda nimetoka kuona maiti hapo. Alafu huku naangaza angaza nikahisi kuna kiumbe kinanipitia.
Najua unaitwa Ngusa.
Umejuaje jina langu?
Hupaswi kujua kwa nini nimejua jina lako. Najua ujio wako tangu hujaanza safari ya kufika msituni. Najua unahitaji utajiri. Usitie neno. Nifuate.
Ndio. Sawa, nimekuelewa. Lakini ile nyumba mimi nishaiuza. Na mtu niliyemuuzia ndo alipaswa nimuuzie.
Guantanamera, mwenzako na hela, mchana nalala, usiku mwendo wa kisela, ukisikia mikiokote usizani stori. MC anafuga rasta, mimi na baba shori, napata lafu kwa mashori. Poa, sistere vipi, mbona kama hivyo?
Kaka, shambani.
Shambani kuna nini? Nyosha maelezo basi.
Kaka, nimebakwa mimi kaka. Simu yako imenishtua sana. Shida nini?
Shida ni kwamba nimempigia dalali ambaye aliniuzia hii nyumba hapatikani. Nikaamua ni bora nikutafute wewe na afadhali umekuja. Malalamiko yangu makubwa ni kuhusu hii nyumba. Sio kama nimeikataa hii nyumba, hapana. Sasa kinachonishangaza kwamba vyumba vyote vinafunguka kasoro hiki Kimoja hakifunguki. Hiyo sio shida sana. Shida ni hii kwamba nikijaribu kuchungulia katika kile chumba ambacho hakifunguki, nasikia kuna sauti za ajabu. Sasa sijui hizo sauti zinatokea wapi. Ndio maana nikakupigia wewe simu uje.
Aliyekubaka unamjua?
Sikumwona usoni wakati nimeinama nachuma mboga, akanipiga na kitu kizito. Baada hapo nilipoteza fahamu.
Ah, kwa hiyo anajifanya misomisondo amekupiga na kitu kizito, si ndio? Baridi barafu, mdogo wangu, unanimanya unanideli hichi kitaa. 27 sheria haipingwi milele daima hizi hapa. Nitafanya juu chini mpaka nimjue. Na nikimjua ama zake ama zangu. Haiwezekani. Mdogo wangu anabakwa hivi hivi kiolela olela, alafu mimi hapa ndo kontawa. Kiokoteniano. Sio kweli mdogo wangu. Sawa?
Kaka, kaka, mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini mwanamke peke yangu mpaka nibake mimi?
Usilie sasa, acha kuchula. Sikia mdogo wangu. Oga tula basi sister. Sikia sister. Wewe si unanielewa hichi kitaa? Kitaa kinanisoma. Kata simu sister yangu, futa machozi, twenze tu ndani. Twende ndani sister. Nyamaza kulia basi mdogo wangu. Mimi najua jinsi gani unavyosikia maumivu na pia natambua jinsi gani unavyojisikia uchungu.
Mungu atanilipia.
Baridi, twenze tu.
Mungu atanilipia. Kaka, mimi Mungu atanilipia baraka ni wa kabisa.
Usikufuru sasa. Je, wakikuua nikikukosa? Twenze.
Mungu, mimi kama nimekosa Mungu naomba nisamehe. Mimi sio mwanamke. Kaka, mimi sio mwanamke tena.
Usiseme hivyo sasa, we mwanamke bado.
Lakini nilikuuliza, umelizia kununua nyumba bei rahisi, wewe ulisemaje?
Ah, ndio nimekubali.
Sasa basi, watu wengi wanainunua hii nyumba, lakini inawashinda. Wengine wanakaa wiki, wengine wanakaa mwezi, na ukiondoka hela yako urudishiwi. Hii nyumba ni mali yako, lakini kile chumba sio mali yako. Na ukijaribu kufuatilia kile chumba, tatizo lolote linaweza kutokea. Sasa basi kakaangu, kuwa sana makini kakaangu. Waende.
Ah.
Nasikia kuna harufu za ajabu ajabu mahali hapa. Kuna ugeni wowote umewasili mahali hapa? Au ni hicho kibudu kimeachia ushuzi?
Ndiyo mkuu, kuna ugeni ambao uliwasili mahali hapa. Samani mkuu, nilitegemea utarudi usiku, lakini cha kushangaza umerudi asubuhi. Vipi huko ulikotoka? Ni kwema kweli mkuu?
La hasha, sio kwema. Nilikuwa napambana na maiti usiku kucha, vuta nikuvute, nikawashinda nguvu. Kuja kutahamaki ni saa 12 alfajiri. Sina cha kufanya, ikabidi nitumie nguvu zangu za ziada kuwatoroka. Vipi, zile maiti umekwisha ziandaa?
Ndiyo mkuu, nimeshaziandaa pia na nimezikafini vizuri tu mkuu.
Barabara. Ni kazi nzuri, zitatufaa leo kwa kazi zetu za usiku.